Raila Odinga and William Ruto will work together.
Aya. When?
Kuna watu wataachwa kwa mataa.
Why would he get into a coalition with William Ruto before elections?
Last bullet. Last bullet.
Last last bullet or last ya ukweli?
Last ya ukweli sasa.
Hii ndio ya mwisho ukweli.
Hii ni last ya ukweli. And you know Baba hii kitu mnaita, yes, he's in opposition throughout his life. But look at, he is always where in the warm corner of the opposition. Sio ile iko na baridi.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Kama kawaida tutasema Moses Kuria ni nabii ama tutamuita Nabii Moses. Aliweza kujua, hebu imagine hiyo kitu ilikuwa 2021, alitabiri ya kwamba siku moja William Samoei Ruto ataweza kushikana na Raila Amolo Odinga. Wameshashikana. So ni last bullet ameshasema, so ni kumaanisha hakuna bullet ingine. Ni ukweli kabisa, we don't expect baba akuwe president 2027. So wacha wajienjoy. Raila Amolo Odinga, mimi naweza sema kwake ndio win. Mwenye amelose zaidi mnaweza fikiri ni baba, kumbe ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amejionyesha kwamba ni wiki kabisa na hawezi tawala nchi ya Kenya peke yake. Na msiweze kusahau, wacha tu niweke msingi kabisa ni kwa nini naona Raila Amolo Odinga yeye ndiye amewin. Msiweze kusahau very majuzi koti iliweza kuamua ya kwamba ODM ama Azimio ndio walikuwa majority leader pale, wao ndio wako na wabunge wengi. So anytime from saa hii upinzani ikiamua kutokana ndani yao kwa wao, baba atakuwa na nguvu kuliko William Samoei Ruto. Kwa hivi sasa William Samoei Ruto ni mtu wa yesa kwa Raila Amolo Odinga. Hawezi taka ang'atuliwe na Raila ama kupotelewa kwa hatua hata moja. Lakini shida ni baba ni baba, ataleta shida kwa zile cooperation zote aliingia ama muungano zote na zile serikali wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, Uhuru Kenyatta na sasa mtaona mabadiliko kubwa sana. Baba hawezi mcontrol. Baba anajua ameshinda election kadhaa. Kwanza hii ya last ya kuachana 200, I'm very sure ana demand more na anakuja kuchukua kenye kilikuliwa na zige, kenye muliniibia. I'm very sure anakuja kukujia kenye amekuwa akiibiwa. Point number one. Point number two, baba hawezi mudelegate chochote. Baba ni kusema. So ngojeni story ya nusu mkeka, hamkuniwekea choo sijui security nini, ongezea toa pale. Kama haitakuwa ni 50-50, sioni wakienda mbali. Naona tukielekea 2027 baba tena akijiangusha kwa ulingo kama kawaida kwa mara ya saba, akitaka kuwa na tamaa za kuwa president, so you never know. Mimi Kenya tu naweza sema nikimalizia, baba kwake ni legacy anataka kumaliza, na anataka kumalizia akiwa ndani ya serikali. 2027 sioni akifanya chochote. Umri pia unakataa, na hiyo ni maumbile, hatuwezi bishana nayo, tushukuru Mungu. So all in all, kwake ni legacy kuachia vijana wake ama watoto wake vio vingi kama iwezekanavyo, akina Joho Oparanya, akina John Mbadi, tutaona Alice Wanga, anaitwa Alice Wanga, hapana, Gladys Wanga akiwa deputy president. So atapatia watu wake wa ODM. Ni kama baba anajigawa, lazima make sure watoto wake wamepata shares kulingana na mapenzi yake. So I'm very sure ni story tu na legacy, haitakuwa story na ati niliwaacha wale watoto wapotevu, au ndio watapotea kama Babu Owino, na si ati amepotea, lakini hatapata share kutoka kwa baba yake. All in all, haya ni maoni yangu nikiwa Mkenya wa kawaida. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please na kuomba uweze kusubscribe, like and share. Inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima, bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini. Kabila ni mbili Kenya, sisi wa Kenya na wanasiasa. So jijue uko wapi.
Because zile pesa wanamwaga, maybe kama ingekuwa ni wewe haungewacha. Yes, tushikane pamoja, 2027 ndio itaamua. Leo ni Sunday, watu walikuwa wanaenda kuoccupy kanisa. I thank God hiyo kitu ikufanyika. Yes, kwa sababu hata kwa Bible kuna huu nabii alichekelewa na mavijana kwa sababu alikuwa na upara pale, na kunasemekana dubu zilitokelezea kwa kichaka na kumaliza wale vijana. Upara ni udhaifu. Huyu bishop anaweza kuwa na udhaifu, sijui. Sisi tunaenda pale kumwadhibu na kumbe ni udhaifu wake. Pesa. Pesa ziliuza hata Yesu. Mfuasi wa Yesu mmoja alikuwa nani? Yeye ndiye aliuza Yesu. Akina Zakayo si walikuwa wakati wa Bible? So you never know. William Samoei Ruto anataka kucheza kama yeye. Ameshakubali yeye ni Zakayo, na Zakayo alifanya nini? Alirudisha mara sijui ngapi Kenya alikuwa ameshachukua pale kunyakua. Maybe anataka kucheza hivyo, you never know. Hiyo tu ni maono yangu pia mimi kama Mkenya wa kawaida. Mimi si nabii. I wish you all the best. Nimeenda. Bye bye.
A slap from a friend is actually better than a kiss from an enemy.
Ile blunder Raila amefanya leo hii Kenya, ametutumia kama tishu ama kama always. Ukishamalizia unatupa kwa choo. Sisi wana Azimio tukae kwa nyumba yetu ya Azimio, watu wa UDA wakae kwa nyumba ya UDA. Period. Sitaisahau hiyo kitu, sitaisahau. Raila amefanya blunder kubwa kwa mashabiki wake, kubwa hiyo. Sisi hatuwezi itikia. Hatutakuwa tunafanya biashara moja kila every election. Hii hatutakuwa tunafanya. Basi haina maana hata Raila mwenyewe aseme ako na umaarufu hii Kenya, haina maana. Jana alisema mzuri, anataka afanyiwe koti iende nyumbani, IEBC wafanyie marekebisho na katiba ibadilishwe. Na akasema mzuri, haina haja basi watu kwenda kuvoti. Akasema anashtuka watu wakienda kuvoti na watu wachache wanachagua president, haina haja watu waende kuvoti. Pia yeye haina haja akuja atuambie ako na umaarufu Kenya ama ni kiongozi wa Azimio, haina haja. Akae kando ama afungue kanisa ahubiri. Ni nini tunasumbuana? Wana UDA walichagua president na tukaelewa ni William Samoei Ruto. Hiyo ndio mimi najua. Askari akishagoma aweke chini bunduki, hakuna option. Ni president mwenye yako ni kuachilia mamlaka. Kwa nini yeye anaendaga handshake kila mwaka?
We make it clear that the memorandum we have signed today does not define the formation of a political coalition between ODM and UDA. However, its successful implementation could inform the basis of steps toward the establishment of a broadly constitutive and progressive formation for a stable country in future. We urge all Kenyans who are interested in having a stable, inclusive, and progressive country devoid of grandstanding and alienation of whole communities and regions to rally behind this formation in the interest of our nation. God bless Kenya.